Mbunge, hata mbunge wa Hai alipewa. Kila mbunge tulipewa milioni 500. Na lengo la fedha hii ilikuwa ni kutengeneza mabarabara yetu huko katika vijiji, si ndio? Mimi nikaona ni busara tu kwamba tunaweza tukatengeneza barabara za vijijini, lakini vumbi hili ambalo wakina mama zangu hapa wanaopika chakula na vijana wetu wanaofanya kazi hapa, sio jambo la busara kuichukua ile hela niipeleke vijijini, wakati hapa hatuna lami ambayo itatusaidia kuliko kuwekewa sumu kila siku. Ile sumu inayowekwa hapa hatujui ina madhara gani. Tukasema milioni 500 ije ijenge kilomita 1 hapa. Nikawaomba watu wa TANROADS kwa kushirikiana na TARURA kwamba kwa sababu fedha ni ndogo, watu wa TARURA waweke lami, watu wa TANROADS wajenge makalavati, wajenge na ile layer ya chini. Ndio wamefanya hii kazi hapa. Sasa mtu anayefuata kwa sasa ni mtu wa TARURA kuja kuweka lami. Kwa hiyo tukisema kwamba sasa jamani watu walipwe, maana yake tukubaliane wote kwenye mkutano huu, fedha hiyo milioni 500, kwa sababu bado TARURA hawajamuingiza mkandarasi, tuichukue milioni 500 tukalipe fidia, tuishie hapo mpaka tutakapopata hela nyingine. Kwa hiyo tukubaliane, tunapoenda kujadili hili jambo tujue kwanza bajeti tuliyokuwa nayo nimeidhurumu kwenye maeneo mengine kuileta hapa nyumbani. Fedha hii ilikuwa inatakiwa iende kwenye maeneo mengine, lakini mimi nimeibeba yote ilivyo nikaileta hapa. Kwa hiyo tunapoenda kujadili, ndio maana nasema hebu tupe maoni yako sasa kwenye hilo jambo. Tunafanya nini? Kwa sababu kiwango cha bajeti tulichokuwa nacho ni kidogo, na dhamira yangu mimi kama mbunge ni kuleta fedha ile ili kuondolea adha ya vumbi na kuweka mitaro katika maeneo hayo. Tunaomba mawazo yako kwa sasa hivi, sawa? Maoni yako ni kwamba isiathiri nyumba za watu, si ndio? Tukubaliane kwa pamoja. Tunapoenda kujenga barabara, kwanza waweke alama halisi ya wapi 30 inaishia, sawa? Ukishajua 30 inaishia, aliyomo ndani ya 30 ajue kuanzia siku hiyo ni mpangaji, sawa? Hiyo ni moja. La pili, sawa, nitawaomba meneja wa TANROADS na TARURA anayeweka lami, si ndio? Nitawaomba wanapojenga barabara ile, si ndio? Wanapojenga barabara ile, sawa, wajenge, watumie maeneo ambayo wanatumia kwa sasa, si ndio? Lakini pale ambapo tutahitaji kutumia eneo lile, atakayekutwa maeneo yale aachie barabara ipite, si ndio? Lakini wasibomoe eneo ambalo hawalitumii kwa sasa. Lakini na nyinyi waandike notice kwamba mpo kwenye road reserve, si ndio? Lakini swala la kuhama ni wewe mwenyewe, ukiamua kuishi pale wewe ishi tu. Lakini siku TANROADS sasa inapotaka sasa kwamba tunataka kutumia eneo letu, ujue huko ndani ya barabara. Na TANROADS waandike kabisa, ili kikao hiki kisije kikatumika baadaye hata kwa kiongozi atakayekuja kwamba mbunge alishawahi kusema tusibomolewe nyumba zetu, si ndio jamani? Kwa hiyo tukubaliane hapa kwamba TANROADS na TARURA kwa kushirikiana na watu wa ardhi waje waweke alama ambazo zinaonesha 30, lakini wabomoe maeneo ambayo tu wanataka kuyatumia kwa sasa, wasiathiri nyumba ambazo kuna maeneo ambayo hayatumiki. Kama tunakubaliana kwa design hiyo, mimi naona haina tatizo. Au mnasemaje? Wananchi mnasemaje? Lakini alama ni lazima ziwekwe, si ndio? Na notice lazima zitolewe. Wangapi wanaafiki hilo jambo? Hamna. Hamna. Kwa hiyo nataka wote 30 ziondoke. Tumelichukua hilo, tutalitolea maamuzi baadaye. Haya, asante.
Hatuna neno, watu compensate tuondoke. Lakini kusema kwamba ushabiki tulipo wa kisiasa kwamba ndio hiyo haitawezekana. Lazima nikwambie mbunge. Yaani haitawezekana wala hata kama tukipiga kelele hapa. Hebu tafuta namna, sheria ziko wazi. Wewe ni mwanasheria unajua. Hakuna sheria inayompush huyu TANROADS sisi kuondoa bila kukaa na sisi wadau. Tunataka kukaa na sisi atuwekee compensation kama hatulipi, sheria ziko wazi tunazijua. Atuambie kwamba kuna watu hapa wanaleta propaganda za kisiasa kwamba Segese tangu mwanzo ilikuwa ni TANROADS na walikuwa na vigingi tayari na wengine walilipa. Sasa sisi vigingi hatuna na taarifa hatuna, lakini juzi wanabomoa mita 30.
Asante. Sitaki kuwachukulia muda sana, nafikiri na mimi ni mwathirika kama mlaki hapa. Mimi ni mkurugenzi wa Jensen Complex na mmiliki.
Na mimi ni mwathirika, niliwekewa hizo neno bomoa mpaka kwenye ile benki pale ambayo iliathiri sana wateja wangu. Sasa kwa kweli hii imekuwa inatupa kigugumizi sana, maana hata wateja wanakuwa hivi hapa tuko salama au vipi? Lakini pia niseme mimi kabla sijajenga pale nilipewa building permit 2015 na nikapata approval zote Msalala District.
30 ndio sheria ya nchi yetu, ndio sheria ya nchi yetu. Sasa leo tunataka kukopeshwa ardhi jenga 15 20, ila wakija baadaye, mimi nijenge ghorofa yangu, nimekopeshwa ardhi yangu, alafu 2000 na ngapi nije nibomoe? Haiwezekani. Sio wa kweli, sio waongo. Barabara ya Bulyanhulu hapo kutoka mgodini kwenda Ilogi, hii sio ya TARURA. Barabara hiyo ni ya wanakijiji. Ilipimwa lini? Mheshimiwa Mbunge, namna gani? Bahati nzuri umesema hivi wewe ni mwanasheria, nimesikia hivyo. Juzi ulikuja hapo ukasema hivi, watu wa TANROADS wanasema barabara isiyo yao hawezi kuijenga, ulituambia hapa. Ukasema hivi mgodi nao wanasema sio yao, ulituambia hapa.